Ah, fiti sana baba. Ah, ala ni aje?
Poa poa.
Unataka parachichi pia?
Nataka hiyo hiyo.
Ah, imebaki ya mbao mbao na kuna ya 15. Unataka gani?
Bana, si ungeuza hata kidogo, hiyo pesa ni mingi.
Hapana. Hii ambayo iko sawa. Kitu ni fresh baba. Wewe chagua tu hapa. Uchague na 15 bei ya mwisho. Tumalize hiyo maneno. Chukua na 15.
Hiyo ni tamu sana.
Chukua hata si unaona hii kitu sasa inakaa poa. Si uchukue mbili.
Lakini mbili.
At least.
Lakini bana, hii kweli umeiba ama umevaa nini?
Shika hii.
Naona kama umepiga piga.
Wewe usianze hizo babake. Nipatie 30 bob wewe.
Lakini kwa sababu ya hiyo hii 12 nitachukua mbili na shilingi 12.
Nipatie 30 bob ya. Unacheza na biashara ni nipatie 30 bob.
Sawa basi.
Mama Eliza.
Linus, habari yako?
Mzuri sana.
Kwani umetoka wapi na magunia?
Ah, nimetoka kuchuuza parachichi pale chini. Angani.
I hope umeuzauza.
Nimeuza, Mungu ni mwaminifu. Sasa
Nimeshangaa kwani mulikuwa na mumeanza na kulisha mang'ombe.
hapana, madhe atanunua ng'ombe kweli. Nimetoka tu kunini lakini nimepata kakitu. Nashukuru Mungu.
Hiyo ni mzuri.
Nice. Mbona unaangalia hivi, umetoka wapi? Ama unaenda wapi?
Tumetoka kwa chama huko kwenu na wamama wengine.
Oh, ah. Mama alikuwa ameniambia eti kuna wamama sijui wanakuja, sijui ni mimi nikajitoa tu.
Oh. Ehe. Oh, ndio sisi hao.
Na hali kadhalika ese bado unakaa hata kama umeangalia hivi. Oh, huzuni ni ya nini?
Kuna kitu kimetendeka tu huko kwenu, lakini hiyo mambo ni ya wamama, hebu tuyaache.
Nini tena imetendeka Mama Eliza? Mama amekukosea tena?
Si unajua tu mambo ya Rusia. Imagine mamako ameenda kuniharibia jina huko kwa wamama. Eti alikuja hapa kwa duka, ati akanikopa unga na ati nikamnyima. Na kusema ukweli, nakumbuka siku hiyo kama jana tulienda mahali na yeye kwa chama ingine na tukapata pesa. Yeye ndiye akapatiwa pesa. Na akakuja hapa kunikopa kesho yake. Nikamwambia sitamkopesha, kwani nilijua ako na pesa.
Hakuna pesa.
Na nilipomwambia hivyo alinunua. Sasa ameambia wamama, nilimkosa kumkopesha, nikakosa ati kumpatia mpaka watoto wake wakalala njaa siku ngapi?
Ah.
Siku 3. Hilo jambo limefanya nisikie amenikasirisha.
Sasa ni kina watoto wa kina nani walilala njaa?
Ati nyinyi, si amesema nyinyi ndio mlilala njaa. Lakini sasa mimi nimejaribu kung'ang'ana na Rusia na Rusia sasa ni kama amenishinda. Nimejaribu, nimekuja hata kuwajulia hali, nimejitolea kabisa kuwaangalia. Lakini sasa kama hii ndio aibu atakuwa ananipatia, naona nitaachana na hiyo mambo ya huko kwenu kabisa.
Usiseme hivyo Mama Eliza. Fanya hivi, msamehe mamangu. Manake mamangu mimi pia mimi mwenyewe kumuelewa imekuwa ni kibarua. Sasa wewe fanya hivi, msamehe, alafu tunamuombea kwa sababu maybe siku moja Mungu atakuja kumgeuza. Vile ambavyo aligeuza ule Paulo wa Biblia, hivyo hivyo atakuja kumgeuza. Nawe mtu ambaye labda atakuwa tu mtu wa kusifika na mambo mazuri, achana naye kwa sasa tafadhali.
Mi Rusia sasa hata ananishinda. Kwa sababu mara tuko marafiki, mara ndio hiyo.
Usijali.
Sasa alisema anataka sasa pesa kwa sababu ati za kuangalia Linet ati hospitali. Na wewe tunajua mimi na wewe Linet si ako kwa sangazi.
Linet tena. Hai.
Imekuwaje tena anaomba pesa na anaangalia.
Yaani unataka kuniambia leo amepewa pesa eti anataka kumshughuli?
Amesema na akaambia wamama hiyo ndio sababu ile imefanya aitishe hizo pesa kwanza, akazitisha na fujo sana ndio aende ati akaone Linet hospitali.
Kijamani mama. Wa. Mama Eliza, mimi sijui niseme nini.
Mimi hata
Tumwangalie tu hivyo tukimuombea, maanake mimi sijui nitasemaje.
leo ameniaibisha yake. Yai, mpaka ninashindwa nianzie wapi.
Hebu nipe maziwa na hizi parachichi ambazo zimebakia. Naomba nikupe, alafu wewe utanipatia maziwa. Ujue vile ambavyo utaandaa nazo chakula.
Oh, zimebaki kidogo.
Ni zile nzuri si unajua.
Oh, hii kwanza ni ile hash.
Oh, inaitwa hash.
Wewe uzuri yako unakujanga kunistua hapa na zawadi zawadi.
Ni za kiasili hizo.
Wewe ni rafiki yangu wa dhati.
Nipe maziwa mimi niondoke, alafu ndo niende nikamwangalie mamangu.
Sawa sawa.
Sawa sawa, wakati mwema na Mungu akujalie.
Na wewe pia endelea kujikaza.
Shukrani. Sawa.
Bye.
Asante.
Karibu. Si unajua nakupenda.
Mhm.
Hebu maliza tuende na wewe, sawa?
Mm.
Malize tuende huko chini.
Mimi nataka tu nikae huku. Sijisikia tu nikae hapa.
Pastor Mercy anapiga simu. Hello.
Hello, Sister Lena.
Yes, Pastor Mercy, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Aha. Ah, ni vizuri kukusikia hivyo. Okay, nilikuwa nataka kukujulia hali pamoja na sister yako. Yuko vipi sasa?
Ako vizuri, tunashukuru Mungu, hata tuko na yeye hapa.
Aha. Oh, glory be to God. Tunaweza ongea na yeye?
Ndio unaweza ongea na yeye Pastor.
Okay.
Linet, ongea na Pastor Mercy. Pastor. Pastor Mercy, yes, ongea.
Hello.
Hey, Linet.
Eh,
Unahisi vipi sasa?
mimi niko sawa.
Okay.
Mm.
Oh, sifa zimrudie Mwenyezi Mungu. Okay, naitwa Pastor Mercy.
Mm. Amen.
Mimi ndiye mchungaji wa kina Lena upande huu. Alikuwa amenielezea kilichotendeka na ningetaka kusema pole sana na amani ya Bwana ikutoshe maishani mwako.
Mm. Amen.
Na nataka ujue Linet, nataka ujue Mungu anakupenda na ako na mpango mwema na maisha yako.
Sawa. Mm. Mhm.
Usikate tamaa.
Na zaidi ya yote naendelea kukuombea. Kwa hivyo usikate tamaa. Usikate tamaa, utulie. Mungu ako na mpango mzuri maishani mwako na nazidi kuwaombea pamoja na familia yako.
Sawa.
Linet, kila kitu kitakuwa sawa.
Mhm.
Uendelee tu kumtumainia Mungu.
Okay, sawa. Umesema Pastor Mercy?
Naitwa Pastor Mercy.
Sawa, Pastor Mercy.
Na naendelea kukuombea na pamoja na familia yenu, msiwe na wasiwasi.
Mhm. Sawa, nashukuru.
Okay?
Eh.
Sawa. Hebu patia Lena kidogo.
Yes, Pastor.
Sasa nimefurahi kuongea na wewe na sister yako pia. Lakini kuna swali nataka kuuliza, kuna message nilipatia Mike. Alikufikishia?
Ndio alifikisha.
Okay. Ah, ni vizuri sana kusikia hivyo. Kwa hivyo unaendelea bado, uliomba na unaendelea bado kuomba.
Pastor Mercy, kusema ukweli, hiyo siku nilikuwa nimechoka sana, so nikalala, sikuomba.
Aha. Aha. Ati Lena, tangu lini ukasahau kuomba? Ati ukachoka ukakosa kuomba?
Pole sana Pastor, sitasahau tena.
Usiseme pole kwangu, lakini unakumbuka vile huwa anawafundisha.
Na shetani anatafuta nafasi kidogo tu ya kuharibu.
Kwa hivyo usilale, uwe mtu mwombaji kila wakati.
Hapo ni kweli.
Lakini usijali, tutaendelea tu kuomba. Na nimeshukuru Mungu kusikia Linet anaendelea vizuri.
Kweli.
Okay, ni sawa. Kuwa na siku njema. Na usalimie your aunt sana.
Nitawasalimia. Asante kwa kupiga.
Karibu sana Sister Lena.
Haya.
Okay.
Okay.
Sawa.
Bye.
Bye.
Hey, Lena.
Yes.
Sio pastor naongea vizuri.
Tena sana.
Hey, hata kuna vile nimesikia, sijui mnaitanga ni sijui Holy Spirit, sijui upako. Hey,
Linet. Hebu maliza matunda twende.
hata nimeshiba, kisa naongea vizuri.
Sawa, kuja twende na wewe.
Maisha ni tamu hivi. Na je, wakileta hizo pesa zingine?
Hey. Mama. Ngoja kidogo. Mama, haya ni mambo gani? Mpaka miwani. Mama, maisha ya Mombasa. Mbona uniwekea mikono?
Ongelesha mkono kijana.
Unamaanisha nini?
Linus, wekelea zile pesa umeuza avocado hapa.
Ah. Mama jamani, kumbe ni mambo ya pesa. Kwani ulikuwa serious na hii maneno?
Haya.
Ah.
Wewe.
Mama mpaka
Nimesema uwekelee pesa hapa.
Hey.
Nusu.
Lakini ngoja mama kidogo. Mimi nikiangalia hivi sikuwa nimeacha mambo kama haya. Na si yote inatumia pesa.
Hii ni akili zangu, wachana nayo. Sawa? Wekelea pesa nusu hapa.
Lakini mama, mimi wakati mwingine unani sawa.
Bio.
Acha nikupe pesa yako ndio hii.
Linus. Hizo avocado zote. Huwezi kuwa umeuza hizi pesa peke yake. Wekelea.
Lakini mama, hata kama ninakupatia pesa.
Wewe kijana.
Hey, okay. Na glass kwa nini moja mama? Si
Kwani unaona tukiwa wangapi hapa?
chika ndio hiyo pesa ya mwisho yenye nakupatia. Sina pesa nyingine. Hala. Okay. Na nitumie biscuit moja mama, ama niache?
We. Hebu niondoke.
Alafu mama unanishangaza tu.
Hapa hakuna jasho yako.
Okay, sawa. Miwani ulipimwa lini? Mama, hata mama wenzako wakija kupate hivi.
Ati?
Mimi naondoka. Ni sawa tu, hamna shida.
Fanya hivi. Eh? Kuna pesa zako hapa?
Okay.
Si uko na zako kwa mfuko zenye umebaki nazo?
Sasa umepata, nimekupatia.
Baada ya kuuza We.
Maskini akipata. Ah. Nzuri.
Wacha nikuambie. Hata uongee hizo methali zako, uongee sijui sitikisi za sauti zako, hunitishi tena hunibabaishi kijana. Sawa?
Mambo yako tu magumu kweli.
We!
Ni nini tena?
Ni wewe naongelesha, hebu rudi.
Ufanye nini?
Rudi.
Mama jamani. Hai.
Hebu niweke hiyo juice hapa.
Wasema
Na usirudi kunipatia pesa kama hizi. Uletage pesa mzuri ya noti.
ngoja mimi nikuwekee juice na iko hapa mama.
Na ndio maana wewe ni mtoto na mimi ni mama yako. Weka juice.
Wa?
Na uharakishe. Weka gunia zako hapo usikuje kunichafulia.
Gunia ambazo umekula tu sana.
Sikulagi gunia, nakulaga biscuit.
Sasa ndio ilitumika kutafuta pesa. Ni hivyo.
Ni hivyo, funika hiyo ingine. He, funika.
Hata nifunike nafunika.
Hii. Uende kabisa na usigeuke, usiangalie nyuma. Linus, unaangalia nyuma. Huogopi usikue kichumvi? Hey.
Yule mtoto atakaa kama mimi, atatajirika na atafurahia kusaliwa na mtu kama mimi.